Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya sita. Kwa kuwa tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani na tumekuwa tunazungumzia masala mbalimbali ya kufanya Ramadhani yetu iwe yenye tija kama ilivyo kawaida na ndivyo inavyotakiwa, na tukazungumzia masala ya nidhamu binafsi. Ni vyema basi leo tukaangalia maana ya tija, maana yake, uelewa wake na nafasi yake katika ibada hii kubwa kwetu ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Tija inafasiriwa kuwa ni nguvu chanya yenye kudumu ambayo inamuongoza mtu kuchukua hatua sahihi katika kufanikisha lengo moja baada ya jingine. Tija huwa inaanza kwa kuchukua hatua nyepesi katika kutenda jambo fulani na kuweka mkazo na mazingatio katika jambo hilo mpaka litimie. Kama ambavyo inaelezwa pia, tija huwa ni hali au jambo ambalo kwa kawaida huja kwa mtu au humuingia mtu pale anapokuwa amependa kitu fulani au kufurahishwa na jambo fulani. Hali hii kwa kawaida huwa haipati mtu ambaye anakerwa au hafurahishwi na kitu hicho. Mara mtu anapokipenda kitu, sasa hapo ndo kinaweza kitu kile kikawa kina tija kwake, kwa sababu atakifata, atakitenda, atakielekea kwa mapenzi, kwa bidii na juhudi kubwa. Na ndo hivyo hivyo katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa umeipenda funga, umeikubali kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na unaifanya kwa mapenzi, hapana shaka yoyote tija na lengo lililokusudiwa litapatikana, kwa sababu kwa kuwa unaipenda utaangalia yanayotakiwa na utayakimbia yasiyotakiwa. Kwa msingi huu, ili Ramadhani iwe yenye tija kwetu sisi, ni lazima kwanza kabisa tubebe mapenzi ya funga. Tunajifunza kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ilikuwa wanajiandaa kuikaribisha na kuipokea Ramadhani kwa miezi mingi nyuma. Hii inaonyesha mapenzi waliokuwa nayo katika ibada ya funga na mwezi wa Ramadhani. Katika hali hiyo, ni dhahiri maandalizi yao, mapokezi yao yanawapelekea Ramadhani ikija iwe na tija na mafanikio kwao. Kipimo kizuri cha tija kinaweza kuonekana pale ambapo kazi ambayo kwa kawaida inafanywa kwa masaa zaidi ya 6, mtu anapofanya kwa masaa au kwa saa 2 au chini ya hapo. Hilo linawezekana tu kwa sababu ya mapenzi aliyonayo katika kazi ile, vinginevyo haitowezekana. Na ndiyo kipimo hicho hicho katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa umejipanga kusoma Qur'ani, unaisoma kwa bidii, unamaliza, unaswali tarawehe, unafanya mambo mengine ya kheri kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana shaka yoyote Ramadhani yako itakuwa na tija. Hivyo tunachojifunza hapa, ili Ramadhani itufikishe kwenye levo la uchamungu, ni lazima kwanza tuipende ibada yenyewe, ijikite vyema katika nyoyo zetu, ndipo itaweza kuwa na faida na itaweza kutupa zile fadhila nyingi zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.